Wazanzibari, Watanzania, jogoo jogoo la asubuhi, kumekucha, na tuamke, na tuamke, tushikane kwa pamoja, tuelekee kule.
Leo nasimama tena, msiniulize au mnaweza mkaniuliza, jana nimegombea nimepata, leo kwa nini nagombea tena? Ndugu wajumbe, mimi nimefanya biashara miaka 30 sasa, na vile vile na watu wengi ambao nadili nao. Chama ni muhimu, na hasa ukizingatia kwamba sasa hivi chama chetu kina mbunge mmoja tu na hakina fedha.
Kukaa hapa nikasema nikasahau kile nilichokijia. Nimekuja hapa kuomba ushika fedha wa mkoa, na hili naliombea kura kwanza kabla sijalisahau.
Naomba nafasi hii kwa sababu kwanza, najiamini, lakini la pili, tunajua chama chetu kama hakina pesa. Najua njia za kutafuta pesa ili tupate kusaidiana katika kukiendesha chama chetu mbele.
Katika mkoa huu ambao una figisu figisu nyingi, nahitaji mnipe mkoa ili niunyooshe. Natambua changamoto zilizoko kwenye jimbo, kwenye mkoa wetu kupitia ACT Wazalendo. Natambua dhima ambayo mtanipa leo kuwa katibu wa mkoa.
Ndugu wajumbe, nachokuombeni, naomba fursa kwa mara nyingine munichague niendelee kama nilivyotoka awali kuwa na nafasi hii ya ukatibu wa mkoa, kwa sababu nyinyi ni mashahidi kwamba tokea tulipojiunga pamoja, kama mnavyoelewa kwamba mimi niliwapokea, tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja kwa mashirikiano, jitihada ya kazi tulizokuwa tukizifanya nyinyi wenyewe ni mashahidi.
Kuja mbele hatulijui. Mimi mpaka sasa ninaamini ni udikteta tu, ni ushetani tu uliowakumba watawala watu wa namna yangu wenye ujasiri wa kusema haki hawapendezi. Lakini uongozi unatendeka tu hata kama uko gerezani. Hata kama uko gerezani uongozi unatendeka. Nipe tu kura.
Tunasema na kuanzisha jumuiya kwa sababu hata hii leo kuna viongozi wa majimbo na baadhi ya madiwani walikuwa vijana na sasa wamekutumikia chama. Wanapata viongozi waliolelewa, walioleleka kimisingi ya uadilifu na uaminifu. Mahinda mmoja wapo. Nipe ridhaa yako.
Ndugu wajumbe, nakuombeni munichague ili nikamilishe azma yangu pale palipobakia.
Nipe kura zenu ili na mie niwe mmoja katika hiyo kamati ya maendeleo au ya uongozi, ili na mie niwemo kulisukuma mbele gurudumu la chama chetu hichi cha ACT Wazalendo. Naomba kura zenu nipe nyote. Namba yangu namba 3, jina langu Najma Khalfan, usinisahau. Namba 3.
Umri wangu miaka 61. Elimu yangu ni ya form 4. Sitoeleza mengi, hakuna sonijua, hakuna sijua harakati zangu. Lakini mimi kifupi tunaomba kura zenu wote. Maana yake nasema hivi, mama ni kiungo cha familia, kwa hiyo lazima mumkumbuke mama.
Wa juhudi na jasho la wenzangu, na ndio maana nilikubali kuusamehe ubunge, lakini nisiwe msaliti kwenu nyinyi, niwe msimamizi wa shughuli za kila siku, kwa sababu nalijali jasho na nguvu na damu na uhai wa wenzangu.
Wazee, wanawake na vijana, kwa pamoja tuungane,
Wewe unagombania nafasi hii. Je, tutakapokupa nafasi hii utatufikisha mpaka 2020 kwenye serikali?
Ningeliomba kujua elimu yako kuhusiana na habari, umechukulia chuo gani?
Iwapo hukupata nafasi ya kuingia katika uongozi, je, zile harakati zako ambazo ulikuwa unazifanya zitaendelea au itakuwa ndio zimefikia mwisho?
Anaitwa Halima Omar Sultani, ni mjumbe wa mkutano mkuu huu. Mimi namuuliza mheshimiwa mgombea, hivi karibuni amechaguliwa kamati ya maendeleo ya jamii. Hebu nataka atuambie mkutano mkuu hiyo jamii ameifanyia vipi?
Omba nafasi kajilabu nzuri sana, nzuri tu kajilabu, lakini nafasi anayoiomba ni nzito na ina fitina ndani yake. Hiyo nafasi inaombwa pesa ina fitina ndani yake. Ikishapatikana hiyo pesa, wakubwa watatoka kwenda kumwambia atupe pesa tutumie, wakati pesa inatoka kwa wanyonge. Ye namuuliza yeye atazilinda linda vipi pesa zetu za wanyonge zisichukuliwe ni wakubwa?
Haya twende, twende wa pwani, twende. Haya twende, twende wa kanda ya
76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90.
Kura za ndio mgombea namba 3.
Walikuwa watano, ndugu Idi walikuwa sita zamani, ndugu Idi Juma Kuu, ndugu Isa Hussein Yusuf, ndugu Halima Hemed Abdallah, ndugu Jabir Idrisa Yusuf Yunus, ndugu Mahmudu Ali Mahinda, ndugu Salim Mikidadi Hamadi. Ndugu Idi Juma Kuu yeye kajitoa. Ndugu Isa Hussein Yusuf kura zote zilikuwa 218, kapata kura 8, nafasi yake ya tatu. Ndugu Halima Hemed Abdallah kajitoa. Ndugu Jabir Idrisa Yunus kura zote zilikuwa 218, kura za ndio 96, nafasi yake ya pili. Ndugu Mahamudu Ali Mahinda kura zote zilikuwa 218, kapata kura 106, nafasi yake ya kwanza. Ndugu Salum Mikidadi Hamadi kura zote zilikuwa 218, kura 6 zimekataa, kura 6 za ndio zamani, nafasi yake ya nne. Hivyo basi tunamtangaza ndugu Mahamudu Ali Mahinda kuwa ndiye katibu wa uenezi mkoa wa Mjini Magharibi. Nafasi ya mwenyekiti wa chama, wagombea walikuwa watano. Kulikuwa na mgombea ndugu Abdurahmani Suleiman Abdurahman, ndugu Haji Dude Haji, ndugu Hassan Omar Isa, ndugu Miraji Suleiman Miraji ambaye kajitoa, ndugu Saleh Ngwali Johari. Mgombea ndugu Abdurahman Suleiman Abdi, kura zote zilikuwa ni 202, kura za ndio 7, hakuna kura iliyoharibika, nafasi yake ya tatu. Ndugu Haji Dude Haji, kura zote zilikuwa 202, kura za ndio 147, hakuna kura iliyoharibika, nafasi yake ya kwanza. Ndugu Hassan Omar Isa, kura zote 202, kura za ndio 43, hakuna kura iliyoharibika, nafasi yake ya pili. Ndugu Saleh Ngwali Johari, kura 202, kura za ndio 5, hakuna kura iliyoharibika, nafasi yake ya nne. Hivyo basi tunamtangaza ndugu Haji Dude Haji kuwa ndiye mwenyekiti aliyechaguliwa mkoa wa Mjini Magharibi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Shida. Tunarudi kwenda kujenga chama, tunarudi kwenda kuunganisha nguvu, tunarudi kwenda bega kwa bega wilaya zetu zote, mkoa wetu, ili tukipatie chama ushindi. Kwa hivyo nakutakieni heri na ninarejesha nafasi hii kwa mwenyekiti aliyechaguliwa. Mimi na yeye na nyinyi sote tutakwenda sambamba kukijenga chama imara na kukijenga chama chenye matumaini na kitakacholeta ushindi mkubwa katika visiwa vya Unguja na Pemba Na Tanzania nzima. ACT Wazalendo, asante.